Silaha ndo niliwaambia kwamba ni AK47. Silaha hii ni hatari inapokuwa mikononi kwa wahalifu. Ni silaha kubwa, ni silaha ambayo wengine wanaita SMG, zina uwezo sawa, toleo la mwanzo. Na wahusika, kumbukeni, wakati wanajitetea wanasema tumetoa kwenye vyuma chakavu kwa sababu tu ina kutu, lakini si sahihi. Taarifa tulizonazo baada ya wahalifu wengine walioachiwa kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais, wachache ambao hawataki kubadili tabia zao, wamekwenda sasa, wanaenda kufichua silaha ambazo walizizika ardhini na sasa wanaziibua kwa ajili ya kuanza kuzitumia. Kupitia kwenu wanahabari, ninatoa onyo kwa mtu yoyote ambaye amepata msamaha, badala ya kumshukuru Mungu akabadili tabia, kubadilika kifikra, akaanza kuishi kwa kufuata sheria za nchi, anarudi kwenda kufukua silaha mahali alipoificha kwa ajili ya kuendeleza vitendo vya kihalifu. Niwaambie, hawana bahati. Kwa kanda maalum mhalifu hana nafasi, hawatabaki salama. Tutawakamata, tutawahoji, tutaandaa mashtaka kupitia kwa mwanasheria wa serikali, tutawarudisha huko walikotoka. Mtu akipata msamaha, kitu cha kwanza ni kumshukuru Mungu na kubadilika ili kujiingiza kwenye matendo ambayo hayavunji sheria za nchi. Kwa hiyo bunduki hii imezikuliwa chini na sio kwamba imekutwa kwenye vyuma chakavu wanavyodai washtakiwa, ni waongo. Na wengine wanashirikiana na wenzao ambao wako jela, wanawatuma mahali walikoficha silaha, wanaenda kuchukua kwa ajili ya kuingia nazo mtaani. Niombe wananchi wote Dar es Salaam waendelee kutupa taarifa mahali popote wakisikia kuna watu ambao wanafichua hizi silaha ambazo zilikuwa zimefichwa chini ili zirudi mtaani kusumbua wananchi, watupe taarifa. Na sisi tuko imara, tumejipanga kuhakikisha kwamba zoni yetu ya Dar es Salaam inaendelea kuwa salama.